Ya uzima aliyozaliwa Yesu. Tulipotea, Yesu akaja. Furahini, furahini wa Kristo.
Bwana amezaliwa. Wapendwa, karibuni nyote katika ibada yetu hii, ibada ya kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, Imanueli, Mungu yu pamoja nasi. Na tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Tunatanguliwa na Zaburi, wimbo namba 147, wimbo wa Zaburi namba 147, mstari wa 12 mpaka mstari wa 20. Mstari wa 12 wa Zaburi namba 147, mstari wa 12 hadi mstari wa 20. Taimba wimbo huu kwa kupokezana. Msifu Bwana, e Yerusalemu, msifu Mungu wako, e Sayuni. Ndiye afanyaye amani mipakani mwako, akushibishaye kwa unono wa ngano. Ndiye atoaye theluji kama sufu, huimwaga barafu yake kama majivu. Ulituma neno lake na kuliyeyusha, huvimusha upepo wake, maji yakatiririka. Mstari wa 20 tusome wote kwa pamoja. Hawakulitendea taifa lolote mambo kama hayo, wala hukumu zake hawakuzijua. Haleluya, amini. Usharika uketi tafadhali, nikaribishe kwaya ya Tumaini.
Katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Katika pendo la Kristo ninasoma: yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hawakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Amini. Hili ndilo neno la Bwana.
Wakati huu ambao tunakumbukia kuzaliwa kwa Yesu, Tamani Bwana azaliwe moyoni mwako. Tunaenda kumwambia Bwana, nafsi yangu inakutamani, nafsi yangu inaona shauku mbele zako. Yuko hapa kukuhudumia, lakini pia yuko hapa kutembea na wewe hata juu ya mwaka ambao unakwenda kuanza. Tamani Bwana azaliwe moyoni mwako. Haleluya.
Sema nasi kwa neno lako Bwana, tuko tayari kusikia ukisema nasi. Tupe kuona tena kwa upya ujumbe wa matumaini, ili Bwana katika Krismasi hii tena tukatembee kwa tumaini kwamba Kristo amezaliwa kwa ajili yetu. Katika jina lako ninaomba, amen. Tafadhali washarika, naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Mwokozi amezaliwa. Neno ambalo tumepewa katika siku hii ya leo, siku maalum ya kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ni kutoka Injili ya Luka mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 11. Nitasoma na mstari ule wa 14. Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa 11, kisha nitasoma na ule wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Betlehemu, kwa kuwa naye yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Mstari ule wa 14. Atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nilete na kusema nanyi pia heri ya Krismasi. Heri ya Krismasi. Miaka zaidi ya 2000 iliyopita alitokea katika historia ya ulimwengu. Hata kama alizaliwa kwa njia pekee ya kimungu, lakini alizaliwa katika ulimwengu, akakuwa na kufikia kimo kama watu wengine. Lakini mtu huyu hakuwa mtu wa kawaida, hakuwa sawa na watu wengine. Bikira alichukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na akamzaa. Na ukisoma neno la Mungu anasema huyu alikuwa Mungu mwenyewe aliyekuja ulimwenguni. Na ndiyo maana katika kichwa chetu kinachotuongoza leo anasema Imanueli, yaani Mungu pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili yenu mtoto amezaliwa. Ni tukio lililotokea katika siku maalum kwenye historia. Kwa nini anatajwa kwamba ilikuwa wakati wa Kaisari Augusto, wakati Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu? Luka mwinjilisti ambaye analeta ujumbe wa habari hii ya kuzaliwa kwa Yesu anataka kuonyesha kwamba tukio hili sio la kubahatisha, ni katika utawala unaofahamika katika historia ya ulimwengu. Ni sawasawa tungetaja mambo yaliyotokea katika nyakati na awamu za kiutawala hata katika nchi yetu.
Kasema ilikuwa ni awamu ya kwanza, ilikuwa katika awamu ya pili, au ilikuwa katika awamu ya nne au ya tano. Kwa hiyo Luka anajaribu kulieleza jambo hili kwamba sio jambo la kubahatisha, ni jambo maalum lililotokea wakati maalum, wakati wa utawala maalum. Anasema wakati wa Kaisari Augusto. Ndugu zangu, kuzaliwa kwa Yesu ni siku iliyotayarishwa hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, tena hata kabla ya vyote kuumbwa, maana vyote viliumbwa kwa ajili ya utukufu wa siku hiyo. Ukisoma katika Kolosai sura ya kwanza mstari wa 16, neno la Mungu linasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzaliwa kwa Yesu kunatokea katika utimilifu wa wakati. Siku ya jana, wale ambao walipata nafasi ya kuwepo kwenye ibada ya usiku mtakatifu, tulisikia waimbaji, tulisikia watoto wakileta mistari ya unabii wa kuzaliwa kwa Yesu. Miaka mingi kabla hajazaliwa, unabii unatabiriwa kwamba atazaliwa Mwokozi wa ulimwengu. Miaka imepita, lakini wakati ulipotimia, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ulipotimia, Kristo akazaliwa. Ukisoma katika Galatia sura ya 4 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Wakati ulipotimia. Kumbe kuzaliwa kwa Yesu kulitokea katika utimilifu wa wakati. Leo kwa ajili yetu katika mji wa Daudi, yaani Betlehemu, amezaliwa mtoto. Wapendwa, Betlehemu ni mji alioishi Yese, babaye Daudi mfalme mkuu. Betlehemu ni mji ambao katika kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa 2 alitabiri juu yake akasema, bali wewe Betlehemu Efrata, uliyekuwa mdogo miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atatokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu aliyezaliwa katika umaalum huo anatajwa kwamba ni mkombozi, anatajwa kwamba ni Masihi, tena anatajwa kwamba ni Bwana. Kwa hiyo leo tunapoadhimisha na kushangilia kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunashangilia habari za Mwokozi, mkombozi, tunashangilia habari za Masihi aliyepakwa mafuta, tena tunashangilia habari za Bwana ambaye huyu ni Bwana wa mabwana. Katika Injili ya Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 21, neno la Mungu katika utabiri wa kuzaliwa kwa Yesu, ujumbe unapokuja kutoka kwa malaika anasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Ndugu zangu, Yesu anakuja, analeta ukombozi. Mungu pekee ndiye anayesamehe dhambi, na Yesu aliyetumwa na Mungu naye anasema mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi. Krismasi ni siku ambayo tumempata Mwokozi mkuu Yesu Kristo, Bwana aliyezaliwa atukomboe kutoka dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari ule ambao tumesoma, ambao unaletwa na malaika wakileta ujumbe wa kutoa mashaka kwa wachungaji waliokuwa makondeni wakilinda makundi yao kwa zamu usiku. Neno la Mungu linasema, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Alitosha malaika mmoja akileta ujumbe, lakini ilihitaji kundi la malaika kuupokea ujumbe huu na kuutangaza. Maana baada ya malaika huyu kuleta ujumbe kwa wachungaji, neno la Mungu linasema mara Jeshi la mbinguni, jeshi la malaika wakaungana na malaika huyu, wakaungana na wachungaji, wakaanza kuimba habari za utukufu, wakisema atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza anawatoa hofu na mashaka, kisha wanaungana pamoja kumpa Mungu sifa na utukufu, wakisema atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani. Ndugu zangu, maana yake hakuna amani, lakini kwa njia ya kuzaliwa kwa Yesu, wale walioona matendo yake wanamtukuza Mungu, na kwa njia hiyo Bwana analeta amani duniani kwa wale aliowaridhia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tukimpa Mungu utukufu katika mambo yanayogusa maisha yetu, kuna vitu Mungu anaachilia, vitu vya baraka katika maisha yetu. Mungu akipewa utukufu anaachilia amani. Mungu akipewa utukufu anaachilia baraka katika maisha yetu. Akasema utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani. Nataka nikukumbushe kuwa ingawa Mungu anaachilia amani kwa wote, ni wale tu waliochaguliwa, wale tu waliompokea Kristo na kumwamini yeye kama Bwana na Mwokozi wataiona amani. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema amani duniani. Mungu anaachilia amani kwa wote, lakini amani hii watakaoipokea ni wale tu ambao wamemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao watabaki na amani. Vinginevyo, hata kama amani imeachiliwa, unaweza kubaki katika hofu na mashaka. Bwana Yesu atusaidie. Ukisoma katika Injili ya Luka mlango wa 10 mstari ule wa 5 na wa 6, neno la Mungu linasema hivi. Injili ya Luka mlango wa 10 mstari wa 5 na ule wa 6, neno la Mungu linasema, na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Bwana Yesu atusaidie. Yesu anasema maneno haya na wanafunzi wake anapowatuma kwenda kufanya huduma, anasema nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwe nanyi katika nyumba hii. Kama yuko mtoto wa amani katika mji huo, atapokea amani hiyo. La hayumo, anasema amani yenu itawarudia. Amani ya Mungu inatolewa kwa ulimwengu, lakini ni wana wa amani pekee ndio watakaoipokea. Ndugu zangu, tunaposema amani haimaanishi kutokuwepo kwa migogoro au misukosuko. Katika maisha haya hatutaacha kukutana na changamoto. Katika maisha haya hatutaacha kukutana na misukosuko. Katika maisha haya hatutaacha kukutana na migogoro, lakini pamoja na Bwana wa amani tunalo tumaini la kushinda na kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Yohana mlango ule wa 16 mstari wa 33, Yesu anawaambia wanafunzi wake, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bila shaka Yesu alijua kwamba maisha yetu yamejaa mashaka, maisha yetu yamejaa hofu. Akaleta maneno ya amani, akasema hayo nimewaambia ili muwe na amani ndani yangu, maana ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu anasema mpate kuwa na amani ndani yangu. Ndugu zangu, amani ya Mungu haiwezi kutenganishwa na Mungu au Kristo mwenyewe. Unataka amani ndani yako, unataka amani ndani ya maisha yako, ni lazima Mungu atawale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unataka amani ndani yako, lazima Kristo atawale. Asubuhi ya leo tunapopokea ujumbe wa matumaini katika Krismasi hii, nataka nikwambie ndugu yangu, inawezekana uko mahali hapa lakini huna amani. Huna amani. Labda kuna mambo ambayo yamekufanya ukose amani, labda ni mambo yanayogusa maisha yetu. Wakati asubuhi ninafungua simu yangu nikakuta ujumbe ambao alinitumia mke wangu. Sasa bahati mbaya sana nilianza kuona ujumbe ambao sio wa Krismasi. Badala ya kuanza kuona ujumbe wa heri ya Krismasi, Mwokozi amezaliwa, kuna kaujumbe kalitangulia, kaliko nilipoanza kukasoma, akaniambia naomba nikukumbushe mapema juu ya ada ya watoto maana Januari inakaribia. Halafu hapa chini nikaona heri ya Krismasi, Mwokozi amezaliwa. Sasa nikapata shida, nikasema haka kaujumbe mbona amekatanguliza? Kalinipa shida, ni kama vile kalitaka kuharibu hii furaha ya asubuhi ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nikaona nimpigie, nikamuuliza, haya heri ya Krismasi na wewe? Akaniambia tunashukuru, tunajiandaa hivyo. Nikamwambia na hako kwa ujumbe kalikotangulia nimekaona. Akasema, ujumbe gani? Nikamwambia huo uliozungumza habari ya. Akasema mbona huu ujumbe ni wa tangu karibu wiki mbili nimetuma, lakini eti kameingia leo asubuhi, kanataka kuharibia amani. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mambo mengi ambayo yanaondoa amani katika mioyo yetu, lakini kama tunataka kuwa na amani, hatuwezi kutenganisha amani na Mungu mwenyewe. Niseme kweli, baada ya kuzungumza naye, maana ilinisumbua kidogo, nikapata amani. Nikasema basi tena, akanitania akasema, huu ujumbe unataka kutugombanisha Krismasi hii. Yesu akiwa ndani yetu, yeye Bwana wa amani, tunaweza kukaa katika amani. Haina maana hakuna mambo yanayotusonga, lakini pamoja na Kristo tuna matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mchungaji wangu Godfrey Herman alipokuwa katibu mkuu na dini wa dayosisi yetu, katika mlango wa kuingilia kwenye ofisi yake alikuwa ameweka maneno haya. Nitayasoma kwanza kwa Kiingereza kisha nitatafsiri. Akasema, if Jesus is outside, something must be wrong inside. If Jesus is outside, something must be wrong inside. Kama Yesu yuko nje, basi kuna kitu hakiko sawa ndani yako. Na ni kweli kwamba Kristo anapokuwa nje ya maisha yetu, mambo mengi hayatakuwa sawa, lakini Yesu akizaliwa ndani ya mioyo yetu, hata kama tunapita katika changamoto, yeye anavuka pamoja nasi. Ndio maana anasema, nimewaambieni maneno haya ili mkae na amani ndani yangu, kwa sababu ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanayotutisha ni mengi katika ulimwengu huu. Siku za karibuni nikasikia habari za mchungaji mmoja kule Iringa, mchungaji mwenzetu aliyeuawa. Alikutwa tu amekufa akiwa kwenye eneo la shamba lake. Baadaye walipofuatilia wale wanaosoma taarifa kwenye vyombo vya habari wakasema mtuhumiwa wa kwanza ni shemeji yake. Shemeji yake ambaye alimpokea kama mgeni wake, kwa sababu anafanya kazi nje ya hapo alipokwenda, akiwa ana mradi wa shamba, amekwenda kwa ajili ya kuweka utaratibu wa kazi ya kulima, nafikiri wanalima sijui ufuta, sijui ni kitu gani alizeti, sijajua. Huyu baba ambaye ni shemeji wa mchungaji huyu mama mchungaji huyu mchungaji mama, alipojua huyu mama watu wana karibu milioni 2, akaweka utaratibu wa kumtoa uhai. Kisha akaenda kutoa taarifa polisi kwamba kuna mtu amekufa lakini simfahamu. Lakini baadaye polisi walipofanya uchunguzi wakagundua kwamba ni shemeji yake, tena alikuwa ndo mwenyeji, lakini kwa sababu ya mali ametoa uhai. Nikasema sasa, mbona hata wale wa karibu tutawakimbia, maana huna uhakika na maisha. Ulimwengu umejaa hofu na mashaka, lakini nataka nikwambie Yesu aliyajua hayo, na yeye ambaye alizaliwa kwa wakati katika utimilifu wa wakati amekuja kuleta amani. Anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunguo wa amani ni kuwa na Yesu ndani ya mioyo yetu. Katika Krismasi hii, kabla ya mambo yote, kutafuta amani na nafsi yako, kutafuta amani na watu wengine, tutafute kwanza amani na Mungu. Kisoma katika Rumi sura ya 5 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tukishaokolewa kwa neema kwa njia ya imani na wala si kwa matendo, matokeo yake ni amani na Mungu. Hasira ya Mungu juu yetu imewekwa mbali nasi. Tunafanyika watoto wa Mungu, naye anakuwa baba yetu. Tuna amani, hatuna haja ya kuogopa tena. Ndugu zangu, wengi wetu tumepoteza amani na Mungu kwa sababu moja ama nyingine. Uko hapa lakini inawezekana huna amani, umekosa utulivu ndani yako, una mashaka mengi. Kristo amekuja ili alete na kurejesha amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui umekosa amani katika eneo gani. Inawezekana umekosa amani katika biashara yako. Inawezekana umekosa amani katika familia yako. Inawezekana umekosa amani katikati ya ndugu na ukoo wako. Wewe unajua ni mahali gani umekosa amani. Katika Krismasi hii, mkaribishe Bwana wa amani ili alete amani na utulivu ndani yako. Nilisikia habari ya baba mmoja na mama mke wake ambao walikuwa wakiishi maisha ya migogoro, hawakuwa na furaha. Kila wakati ni mizozano, kila wakati ni magombano. Nyumba hii ikawa haina amani. Na kwa mama huyu, kila alipomtazama mume wake alimuona ni kikwazo kwake, hakuwa na furaha. Siku moja mama huyu akiwa ibadani, mchungaji akahubiri sana na akaitisha na kuwakumbusha watu habari ya kupeleka mizigo kwa Yesu, kupeleka mizigo, matatizo kwa Yesu, kama ambavyo anatualika akisema tumtwike Yesu. Maana si kawaida, tuna siku nyingi hatujapata nafasi hata ya kuwa karibu. Tumekosa amani katika familia, tumekosa amani katika ndoa. Mama yule akamuinua mumewe, baba anashangaa, akamuuliza, vipi mke wangu leo? Anasema ninatimiza neno ambalo mchungaji amesema kanisani kwamba kama nina matatizo nimuinulie Mungu, na wewe kwangu ni tatizo, maana umenikosesha amani. Yeye ameelewa kwa namna hiyo, lakini nataka nikwambie, tafuta amani na Mungu kwanza, na hayo mengine yote Bwana atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo tutafute amani na Mungu, ndipo amani na wengine itakapopatikana. Katika Filipi sura ile ya 4 mstari wa 4, 6 hadi 7, neno la Mungu linasema hivi, nitamalizia. Filipi sura ya 4 mstari wa 6 hadi ule wa 7, neno la Mungu linasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi mioyo na nia zetu zimejawa na hofu, vitisho na kukosa tumaini. Haya yote yanatukosesha amani. Lakini amani ya Mungu inaweza kulinda mioyo na nia zetu. Na amani ya Mungu ni zaidi ya kile ambacho akili yako inaweza kuelewa. Pale ambapo unaishia wewe, ukimpa Mungu nafasi, yeye anaanzia hapo na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya hivyo Krismasi hii, mwambie Bwana hofu zako, akurejeshee amani yako, na pia akufanye nawe chombo cha amani. Watu wanatembea na majeraha mengi, tena mengine ni majeraha ya muda mrefu. Tumekosa amani. Inawezekana majeraha mengine ni mapya, pengine ni majeraha ya jana, inawezekana ni majeraha ya asubuhi, lakini nataka nikwambie, tembea na ahadi ya kwamba Mungu yeye amekusamehe mengi kuliko vile ulivyotendewa. Uchungu, Ghadhabu, hasira, kelele na matukano. Neno la Mungu linasema katika Efeso 4:31-32, yaondoke kwenu pamoja na kila aina ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Ndugu zangu, inawezekana ukafanya hivyo, lakini ukarejeshewa usoni yasiyofaa. Hata Kristo alifanya hivyo, lakini yeye aliendelea kusamehe. Usimpe ibilisi nafasi. Jua kwamba umesamehewa mengi kuliko unavyotendewa. Ukiwa na amani na Mungu, una amani ya nafsi yako pia. Malaika akawaambia, usiogope, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Ni ombi langu Krismasi hii iwe Krismasi ya tofauti kwako. Hata kama kuna mambo umetembea nayo tangu Krismasi iliyopita hadi Krismasi hii, tangu mwaka umeanza hadi tunaelekea mwisho wa mwaka, inawezekana umekaa na mambo ambayo ndani yako yanasumbua moyo wako, umekosa amani, umejawa na chuki, ghadhabu na hasira ndani yako. Katika Krismasi hii mwambie Bwana, nataka amani, nataka amani. Bwana wa amani akipata nafasi katika maisha yako, maisha yatabadilika, maisha yatakuwa mapya, na hata Krismasi hii haitakuwa sawa sawa na Krismasi nyingine, maana Bwana atakupa kutembea kwa upya katika maisha yako. Mungu akubariki Krismasi hii ambayo unaleta ujumbe wa amani, akisema atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu walioaridhia. Amani hii inapoletwa kwako, inapotangazwa kwako na malaika, isipite bure, iwe ni amani ambayo wale walioitwa, wale walio wateule wapate kuipokea, ili wanapotembea watembee katika amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafsi zao zina amani, hawana mashaka, hawana hofu, nafsi zao zimejaa utulivu. Ukipata amani, utakuwa sababu ya kuwa amani kwa wengine pia. Mungu akubariki na Mungu alibariki neno lako sasa na hata milele. Ameni. Na tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako katika majira haya ambayo tunaadhimisha kuzaliwa kwako miaka zaidi ya 2000 iliyopita, ulipozaliwa katika utimilifu wa wakati kwa ajili ya kuleta ukombozi kwetu sisi wanadamu, ulileta na tangazo la amani kwetu. Asante Mungu kwamba katika ibada hii tangazo hilo linaendelea kuja kwetu kwa njia ya malaika ambao walitangaza kwa wachungaji waliowakilisha makundi yao usiku kwa zamu, walipopata hofu baada ya kuona mwanga mkuu kutoka kwa malaika. Akasema, msiogope, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Tangazo hilo Bwana linakuja kwetu katika siku hii ya kuadhimisha kuzaliwa kwako Yesu Kristo, kwamba katika maisha yetu yako mambo mengi ambayo inawezekana yametuondolea amani, tumekosa matumaini, tumejawa na hofu, hatuna tumaini tena. Lakini asante kwa sababu siku ya leo unatangaza amani tena hata kwetu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, pale ambapo tumekosa amani katika maisha ya familia zetu, pale ambapo tumekosa amani katika biashara zetu, pale ambapo tumekosa amani katikati yetu na watoto wetu, pale ambapo tumekosa amani katikati yetu na ndugu, pale ambapo tumekosa matumaini, wewe Yesu Kristo unakuja tena kwa upya katika majira haya ukitangaza amani. Umesema amani hii ni kwa wale watoto wa amani ambao wamekubali kuyatoa maisha yao na kumkubali Bwana kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. Tunakusihi Mungu, Krismasi hii tupe kutambua hilo, tupe nafasi ya kuona amani kwa upya. Pale ambapo amani imetoweka, turejeshee kwa upya amani ya kweli, maana umesema amani utoayo wewe si kama ulimwengu utoavyo. Asante Mungu kwa sababu katika majira haya na Krismasi hii utaendelea kusema nasi, ili Mungu kwa njia ya kupokea amani itokayo kwako tukawe vyombo vya amani hata kwa wengine, tukawe vyombo vya amani kwa watu wanaotuzunguka, tukawe vyombo vya amani katika familia na miji yetu, tukawe vyombo vya amani katika maeneo ya kazi zetu, tukawe vyombo vya amani hata katika biashara zetu. Tupe Mungu kukuona katika hayo, ili katika Krismasi hii